Azam wamefanya kosa kubwa kumng'ang'ania Dube. Dube kuna sehemu anataka kwenda, Azam amefanya hivi maana yake kumzuia. Hiyo ni kosa kubwa. Azam lazima tumshikishe adabu. Kama mama yao Simba Sports Club amepigwa, wewe mtoto wa Azam lazima upigwe viboko. Utake usitake. Yaani upende usipende. Azam kwa ni wajinga kutoa mechi hapa kupeleka Benjamin Mkapa. Wanajua katika uwanja huu Benjamin Mkapa, timu ambayo imeshinda mechi nyingi ni Yanga peke yake. Wao uwanja wao washapigwa zaidi ya mechi tatu hapa. Kwa wanajua hapa hapa watakufa, ndio maana wameenda Benjamin Mkapa. Sasa Azam tunawaambia wachague moja. Tarehe 17 waje na Dube, hao tuwapige chuma tano kama mama zao Simba Sports Club.
Eh bwana mwalimu, Simba rasmi ameingia kwenye mbio za kumng'ania Dube. Unafikiri
Sikiliza bwana, hawana hela bwana wewe. Timu haina hela, timu haina ofisi, timu inazurura zurura cheza zurura zurura. Sikiliza brother, sikiliza. Sikiliza brother. Hawa hawana hela. Sikiliza, hawana hela wa kumsajili zile, manake wanadanganya tu mashabiki wao. Wangekuwa na hela disha dogo wangeleta wachezaji wa maana. Wameenda kusajili takataka zile kina Bakasa, kina nani, Pao Mojobi, wale kina Fredi, zile takataka wamezisajili zile, wanasema na hela. Wale hawana hela. Wanawazuga mashabiki wao, wanawazuga Azam. Wamwachie Dube. Na mzee.
Ngoja nikuibie siri. Katika peji ya kina Zakazakazi leo, si wamesema na wao madunduka wanamtaka Dube pamoja na timu moja kule Al Hilali.
Al Hilal.
Sasa wanaweza wakampata kwa dau lile alilo.
Sikiliza bwana Dube, mzee Makoto, mimi nakwambia kweli. Hawana tajiri mwenye pesa, Simba hawana pesa. Yaani uishi hivyo. Hawana tajiri mwenye pesa, hawana pesa. Wachezaji wao wanakaa hapa uchochoroni hapa Mbande hapa. Wachezaji mpaka hawana nyumba za kuishi, unasema wana pesa wale. Wangekuwa na pesa wangechangishana pesa za ukuta wale. Wale hawana pesa, wale ni walaloi tu. Wangekuwa na pesa wangerekebisha jengo lao pale Msimbazi. Wale ni maskini tu kama timu zingine Mashujaa na kadhalika. Ah, so spita. So snesi niambie. Shwari mwanangu.
Kwani kuwa na hela mpaka urekebishe uwanja?
Sikiliza, kuwa na hela sio kurekebisha jengo tu.
Mpaka urekebishe jengo?
Kuwa na pesa jambo moja. Pesa inaonekana ukiwa na pesa, matumizi yako yanaonekana.
Wanamlipa mwalimu mkubwa sana Benchika.
Benchika yupo kwa mkopo na ameondoka kwao. Sijui kama hawezi kurudi.
Na hajarudi mpaka leo. Walisema siku 5, umemuona.
Amesharudi. Leo alikuwa mazoezini.
Sikiliza basi. Wewe unasikiza leo alikuwa mazoezi? Leo amekuja kuchukua vilago vyake vya kuondoka moja kwa moja. Waliwaambia siku 5, leo siku 7. Leo ameenda kuaga wachezaji, amechukua vilago anaondoka. Kesho atakaa pale anaaga wachezaji anaondoka. Ndio mechi yake ya mwisho. Msidanganywe.
Mfate Kisugu atakuibia.
Kama unabisha, mimi hapa nimesema Benchika akimaliza Ramadhani hapa katika nchi ya Tanzania na achana mpira katika nchi hii. Benchika kashaandika barua, kashagombana na viongozi wale, Benchika anaondoka. Kesho anawaga mashabiki pamoja na wachezaji. Wewe hujui sosi uko wapi, mwandishi mkubwa unaniaibisha. Mavala yupo.
Amuone Kisugu.
Sio, unanielewa mdogo wangu?
Ndani hizo unatupa.
Za chini ya carpet.
Mimi si niko.
Huyu si ndio mwalimu?
Mimi niko kule najua. Nyie mko mbali, mimi najua. Mpaka leo ambao nataka, mpaka leo anaandika barua nani? Sasa umeona barua ameandika leo Azam. Kaandika Kisugu. Sasa Kisugu anajua kwa nini anakusoma?
Aliwaanza mkaandika nani?
Kisugu ati kumomba Dube. China shida sana yani.
Na Simba wanawacheka nyinyi, wanasema wamepata timu ngumu sana.
Nani?
Simba wanawacheka nyinyi, wamepata timu ngumu kwenye robo finali.
Simba bana timu ngumu. Sikiliza mdogo wangu. Bahati mbaya una simu kubwa hapa. Nyewe waandishi kitu kimoja tuapishana na sosi. Sosi nyie hamfanyi utafiti wadogo zangu. Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa akikutana na Madunduka. Sio, unanielewa? Mamelodi. Leo Mamelodi wamecheza mechi 18 na pointi 48, magoli 33, unajua hilo? Yanga mechi 19, pointi 51. Haujui hiyo mdogo wangu? Hao mfanye utafiti. Sikiliza mdogo wangu, Mamelodi ni wa kawaida.
Wa kawaida.
Nimekwambia hivi, Mamelodi imeanzishwa mwaka 1970. Umeelewa? 70 Yanga ipo katika kabingwa inapambana na mabingwa wakubwa. 70 Yanga cha robo finali na Asante Kotoko. Asante Kotoko 70 anaenda kuwa bingwa wa klabu bingwa na mpiga National chuma 3-1. Mamelodi wapo kuna zipu ya baba yao hajazaliwa. Unanielewa sijui? Mamelodi ni machua, anaanza premature, anaanza kukua. Kapata ubingwa kibahati 2016, hana uwezo huo. Nimekwambia kipekee kafanya research. Nyie mfanye research katika nchi hii. Mamelodi wanacheza mechi 18 point 48, amefunga magoli 63. Yanga amecheza mechi 19 amefunga pointi 51. Magoli karibia magoli 48. Hizo ni research.
Kafanyeni research. Mamelodi amecheza mashindano ya kabingwa barani Afrika. Yanga amecheza mashindano ya kabingwa barani Afrika. Chukua mchezaji mmoja mmoja, ni nani alikuwa the best katika mashindano? Mchukue Yao Kouassi, alafu mchukue na mchezaji wao. Nani ni bora?
Khuliso Mudau unamzungumzia upande wa kulia huo.
Sikiliza brother, si ndio? Yao Kouassi ameapia katika mashindano hayo mara tatu kuwa mchezaji bora, kuwa katika miongoni mwa wachezaji bora wa wiki katika first 11. Mudau hajapia hata mara moja. Unamchukua mfungaji bora mashindano ya kabingwa barani Afrika, kwa sasa anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kiungo bora anatengeneza nafasi nyingi anatoka Yanga Afrika, sio Mamelodi. Kwani hajashiriki mashindano? Mamelodi alikuwa kuna kundi la vilaza. Mamelodi ni bingwa, TP Mazembe ni bingwa. Sio umeelewa? Piramid nafasi ya pili. Wale Mauritania alikuwa ni bingwa. Kwa kuwa kuna kilaza kimoja, mabingwa watatu. Yanga kwenye kundi lake wote ni mabingwa. Unapomjadili Yanga maana yake jadili katika kundi la mabingwa. Unanielewa? Tunavyoanza kupambana mashindano hii kutafuta keki ya Afrika mwaka 98, Mamelodi hayumo. Tupo sisi, tupo National, tupo na Haseki, tumebaki peke yetu. Ndio waasisi wa mashindano ya kabingwa. Mamelodi hayumo. Tumeenda mwaka jana mashindano ya Kafu, Yanga imetengeneza pointi 20, Mamelodi pointi 18. Nani bora? Nani bora?
Takwimu hizo.
Hizo ni takwimu. Unaposema Mamelodi na Yanga, eti Mamelodi ni mkubwa. Mamelodi ni underdog. Ndio maana ameleta wapelelezi wao pale watatu pale. Wamekaa.
Na wanawachukua taarifa wale.
Sikiliza, Masa Gamondi, kocha bora Argentina, kafundisha Mamelodi, kapa ubingwa. Huyo kocha kwa juu akamwambia nyie wapuuzi nyie. Leo nacheza mabeki watatu hamjui formation. Kamweka Freddy, Gift Ugwadu, kamweka Baka Nondo Mwamnyeto. Halafu namba 6 ya kuvizia kamweka Dickson Job. Wao kwa juu wanaandika namba 6 Dickson Job, kumbe ya juu namba 6 ni Dr. Aucho. Tumefanya hivi hawajui. Huyo ndo Master Gamondi. Baadaye half time akabadilisha mfumo. Wameondoka maandika makaratasi hawajui. Wamepata taarifa tofauti. Hiyo ndo Yanga Afrika. Sasa tunaambia waje tarehe 17, waje Benjamin Mkapa.
Akina nani sasa hapo?
Hawa Mamelodi tunawapa tarehe 17 tunacheza na Azam mtoto wetu. Kwa sababu baada ya mama yao Simba Sports Club kuwapiga chuma 5, sasa ni zamu ya mtoto kuadhibiwa.
Nasikia mnataka muungane, mashabiki wa Simba waunge mkono.
Sikiliza, mashabiki wa Simba ni wapuuzi, usiniambie hivyo kwanza. Wapuuzi na washamba. Sikiliza, tumalizie haraka haraka kesho kazi. Umeona huyu? Yuko wapi Mavala? Mavala. Nipo. Huyu hapa rafiki yako, mjomba wako Mwakitalima. Au mjui? Huyu mdogo wako Kisugu. Hii ni 2016, sio yangu mimi. Hawa Simba wa shamba wanapokea TP Mazembe wanacheza na Yanga. Yanga inapambana kupeleka ligi kuu nafasi ya 10 barani Afrika. Wao wa shamba wakina Mwakitalima na Kisugu wanapokea. Iliyotokea ni nini? Manja itangaza bure. Au mshasahau nyie? Juni tarehe 28 2016, sasa Benjamin Mkapa. Saa 12 asubuhi wamekodi mabasi na majezi ya TP Mazembe, wakavunja mageti. Serikali kafika saa 4 ikafunga mageti. Mashabiki hao wa Simba wakajazana, wakashangilia TP Mazembe. Hamsahau nyie watu. Kwa waziri anaposema watu wasishabikie wasipokee wageni, anamaanisha mashabiki wa Simba msipokee wageni, acheni ushamba. Ndio tafsiri ya waziri.
Nyie mmeacha sasa hiyo.
Nani ameacha? Nani hawa wa kwanza kupokea? Nani amefanya hivyo?
Kwa nyie mliwafuata nyie.
Nani tuwafuata? Sisi hatuwezi kufanya ushamba. Wasomi waasisi wa nchi hii, bingwa kihistoria, tufanye ushamba?
Kwa hiyo nyinyi hampokeagi wageni.
Sikiliza, hawa ni Simba na tawi lao na basi lao hili, usiogope. Walienda walifanya upuuzi, dada yangu Memo. Walifanya upuuzi, naye upo unasema kuripoti na kaa kimya. Kawaambie waache ushamba. Imefika hatua nenda sasa hivi Kariakoo kama utapata jezi ya Mamelodi. Mashabiki wa Simba wamenunua jezi zote jezi za njano. Lakini kwa akili ya kawaida, yaani mashabiki wa Simba nafika hatua wananunua jezi za njano hii kuunga mkono Mamelodi. Hapo atakuwa na akili hapa. Ndio maana mkumbuka Simba Denaga alisema mashabiki wa Simba mambumbumbu. Tafsiri yake ni hiyo. Mmefika na nyinyi waandishi mnavaa jezi za Mamelodi.
Nani?
Na kutumia video wote na watumia wote, msiogope, na wote na waweza wote na kutumia video na memo. Kavaa eti. Anasema mwandishi, nchi kuna vita napigana kupatikana uhuru wa nchi.
Tunapigana nguruwe watoto 12 wa famasiala ni. Sikiliza mdogo wangu.